Nini? Shida nini? Kaka, toka. Kaka.
Kilo.
Nini? Shusha pumzi, shusha pumzi. Shusha pumzi. Shida nini?
Kilo. Yule sasa yule ambaye mwenye level level. Si mtu wa kawaida.
Sasa hapo unanifungua kichwa. Juzi nilikutana na mganga. Aliniambia kuhusu habari zake, ila nilishindwa kumuelewa. Na imani wewe kilichokutokea
Yule ni jini yule. Alafu ukiangalia ana nia mbaya na wewe ndugu yangu.
Okay. Sikia. Turudi kwa mganga tena. Turudi kwa mganga ndugu yangu. Tuondoke. Twende. Shusha pressure.
Mtaalamu, hivi unajikuta hodari wa kufuatilia mambo ya watu? Nikuulize kitu kimoja mtaalamu, hivi wewe unajikuta nani kwenye ulimwengu? Wewe unajikuta nani kwenye hii dunia? Mimi nimekuja hapa kumfuata ndugu yangu, nimetumwa kutoka ujinini, lakini bado wewe unazidi kuniwekea vizuizi, unaniwekea ukuta, unaniwekea fensi. Naomba nimchukue ndugu yangu niondoke. Tofauti na hapo utasababisha vita ambayo haina chini wala juu.
Hivi nyi wanajeni, kwa nini mnapenda sana kusumbua ulimwengu? Kwa ajili ya nguvu mlizopewa?
Mtaalamu, unataka kuniambia upo tayari kwa vita na mimi? Nikwambie kitu kimoja mtaalamu, pia naomba nisikize kwa makini. Sijakuja kupambana na binadamu, sijakuja kumzuru binadamu. Kilichonileta hapa ni kumfuata mdogo wangu akalisishwe ufalme, manake mzee wetu sikeshafariki. Nimetumwa kutoka ujinini, nimekuja duniani kumfuata ndugu yangu akalisishwe ufalme. Lakini naona mtaalamu, kila njia inayopita unaweka vizuizi, kila njia inayopita unaweka vizuizi. Sasa nakuomba tusiwazuru raia, tusiwazuru binadamu, tusiumize mtu yoyote. Mimi nahitaji nimchukue ndugu yangu niondoke, mtaalamu. Sihitaji utata, sihitaji vita na wewe mtaalamu. Najua ni binadamu, nguvu zako haziwezi kushindana na mimi. Nisikutishe na kuomba unipe ruksa nimchukue ndugu yangu niondoke.
Kwa hiyo lengo mkamtakase ili aje kusumbua ulimwengu, si ndio? Sipo tayari. Nipo tayari kufa kwa ajili ya kuzuia ninalotaka kufanya.
Mtaalamu, Kusudi la kumchukua ndugu yangu sio kwenda kumtakasa, kumpa nguvu aje kusumbua binadamu. Hata hapo alipo mwenyewe ana nguvu za kutosha, ila yeye mwenyewe anashindwa kutumia nguvu zake. Sawa mtaalamu, mimi nakuomba usiniwekee vizuizi, usiniwekee ukuta, niruhusu nimchukue ndugu yangu niondoke. Nikishaondoka tunaacha na dunia yenu, mnaishi kwa amani. La sivyo, mtaalamu, utasababisha vita isiyokuwa na kichwa wala miguu.
Nilizaliwa na nitakufa. Sio kwamba uganga niliokuwa nao mimi najivunia kwa ajili ya uganga. Namtegemea Mwenyezi Mungu. Kama wewe unavyomwamini Mwenyezi Mungu mwanajini. Kwa hiyo nipo tayari kufa kwa ajili ya hii.
Mtaalamu, binadamu wenyewe kuna maneno yao nakwambia, maji yanapokuja kwa kasi yapishe yapite, yakishatulia kunja suruali vuka. Sasa mtaalamu, naondoka, nikirudi.
Mwana jini. Mwana jini. Niko nachotaka kufanya ni nini? Mimi siogopi. Nimezaliwa najua nitakufa. Siko tayari nione niache ufanye upuuzi unaotaka kufanya. Hey.
Umekuja saa ngapi humu ndani?
Nimekuja nimegonga sana mlangoni. Kwa nikahisi tu umetoka mara moja.
Nienda kuoga tu kupika ugali. Safi baby. Wow. Uko poa?
Mimi niko poa, sijui.
Za siku.
Safi.
Uko toka wapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi mzima.
Mbona mara nyingi napiga simu yako haipatikani?
Simu ipatikani.
Mwisho mida hii nimekupigia hupatikani, ndio nikaamua kuja moja kwa moja nyumbani.
Oh, simu yangu ipo huku sebuleni. Alafu nilienda kuoga ndio maana.
Okay, poa. Vipi kuhusu ule mchongo wangu uliokuagiza?
Mchongo wako unaufuatilia mbona sana.
Jamani. Unajua sasa hivi napita wiki ya pili. Haujanipa mrejesho wowote, hujaniambia chochote. Au umeshindwa kazi?
Siwezi kushindwa kazi.
Sasa shida nini?
Yaani leo niko na mpango wa kumpigia. Yaani yule anavyonipenda nikipiga simu yangu mara moja tu, yaani simu moja tu ashafika hapa nyumbani. Kwa hiyo usijali.
Lakini Pisi, hebu nisikilize kwanza.
Nakusikia.
Mimi ombi lako jua sijachukua muda mrefu kufikiria.
Ndio.
Lakini nashangaa, mbona wewe kazi yangu sasa inakuwa ni ngumu kuitimiza, yani inakuwa ni ngumu ngumu au hujanipenda?
Naelewa tu hilo. Mimi nakupenda.
Kama umempenda yule pale sema.
Nakupenda.
Basi naomba nifanyie kazi.
Mimi yule kazi yako nitaikamilisha.
Nisikilize. Nisikilize. Najua mpaka mimi nimekufuata hapo. Ni muda mrefu umepita. Pia
Si ndio hivyo bibi, nishakwambia. Yaani mimi kazi yako leo naikamilisha. Yaani ukitoka tu na kuahidi jioni jibu lako nalipata.
unaniahidi ila mwenzako kiu. Hujapika hata chakula kwanza.
Yaani sasa hivi yenyewe saa 8 saa 9 nishakula.
Kweli. Ila nimekumiss.
Mimi pia.
Basi naomba kanichukulie maji ya kunywa.
Aya, poa, ngoja nikuletee.
Mtaalamu. Simu yako mtaalamu.
Nimepokea.
Mtaalamu. Afadhali nimekuona.
Nini shida?
Umgulu kwa wako. Tuko tunakuja kilingeni kwako mtaalamu. Tuna shida kubwa sana.
Hamna shida ya kunielezea. Kila kitu nakifahamu na nakielewa. Ndeni kilingeni.